Mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichangie kwa dakika hizi 5 kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la fidia ya ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya bunge hili, hii ni mara yangu ya 4 nasimama nikiwa nazungumza swala zima la eneo la Mji Mwema pale Mtwara mjini, eneo ambalo lilichukuliwa na serikali iliyopita na serikali hii ya awamu ya 5, wakaahidi kulipa fidia, kuwalipa wananchi wa Mji Mwema tangia mwaka 2013 wamechukuliwa yale maeneo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, wale wananchi wamekatazwa kulima maeneo yale, wamekatazwa kuendeleza yale maeneo yale. Nikaleta swali bungeni, Mheshimiwa Mwenyekiti, mara mbili nimeleta swali ndani ya bunge hili na serikali ikaahidi kwamba itaenda kulipa mwaka jana baada ya bajeti tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kusikitisha sana, baada ya kumalizika kwa bajeti naambiwa serikali haiwezi kulipa. Sasa nashangaa sana, yaani serikali hii inachukua maeneo ya wananchi zaidi ya miaka 5 hivi sasa, tangia mwaka 2013, alafu inaahidi kulipa na mwisho wa siku inakuja inawaacha njiani, wanasema serikali haiwezi kulipa fidia, halmashauri wenyewe ndio waweze waende wakalipe fidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo la ajabu sana. Wananchi wa Mji Mwema Mtwara Mikindani wanasikitika sana kwa sababu wamekosa kuendeleza yale maeneo kwa ahadi kwamba serikali itawapa fidia, lakini mpaka leo serikali inasema haiwezi kufidia wakati ilishaahidi hapa. Mimi na answer mbili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya bunge hili, Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Ardhi ikisema inaenda kulipa fidia watu wa Mji Mwema. Mimi naomba safari hii Mheshimiwa Waziri utupe majibu ya uhakika. Mwaka jana nilikupongeza sana hapa kwa mpango kabambe wa Mtwara, lakini kwa katika hili Mheshimiwa Waziri Lukuvi umetuangusha wananchi wa jimbo la Mtwara mjini. Naomba hizo pesa, kama ni waziri wa fedha akupatie hizo pesa ili tuweze kulipa wale wananchi. Wananchi wanalia sana, wananchi wa Mji Mwema Mtwara mjini hawawezi kuchukuliwa kwa siku zote hizi maeneo yao, alafu serikali inawaacha njiani kwamba haiwezi kulipa. Haiwezekani. Na serikali hii haisemi uongo, na hili ni bunge, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hansard mbili zimezungumza hapa kwamba tunawalipa, tunawalipa, lakini wanasema hawawezi kulipa. Ni jambo la ajabu sana. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kuzungumza swala la urasimishaji. Tunashukuru kweli mpango huo wa urasimishaji mjini Mtwara ni mji wa pili na urasimishaji unaendelea pale Mtwara, lakini niseme Mheshimiwa Waziri kwamba vifaa hujatusaidia Mheshimiwa Waziri, kwamba wale wanaopima wale hawana vifaa vya kutosha. Kwa hiyo kasi imekuwa ni ndogo sana sana sana, zaidi ya mwaka hivi sasa maeneo waliopima ni machache mno pale Mtwara mjini. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Lukuvi, kwa sababu ni msikivu sana, tunakuaminia, tunaomba utupe vifaa halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani ili urasimishaji uende kwa kasi maeneo ya Chipuputa, maeneo ya Kiroro, maeneo ya Komoro, maeneo ya Magomeni, kata ya Ufukoni. Tunataka urasimishaji kwa sababu wale wananchi walijenga kiholela holela. Kwa hiyo tunaomba vifaa ili kasi iweze kuendana na maagizo yako ambayo unayatoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo nilikuwa naomba kuzungumza ni swala la migogoro la ardhi. Ni kweli hata pale kwetu Mtwara bado lipo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na mwaka jana Mheshimiwa Waziri nilikueleza swala la yule jamaa tapeli yule anaitwa sijui Azimio sijui nani sijui, maeneo mengi umefuta hati zake Mtwara mjini, eneo la Libya mpaka leo Mheshimiwa Mwenyekiti, wale wananchi walinyang'anywa bado. Mheshimiwa Waziri Lukuvi, pamoja na usikivu wako Mtwara mjini umekaa kimya juu ya mgogoro huu. Yule tapeli naomba Mheshimiwa Mwenyekiti kaenda mahakamani hivi sasa kwa sababu yale maeneo alichukua kinyume na taratibu. Yaani watu wamelala, wanaamka asubuhi wanakuta beacon zimewekwa pale. Mwaka jana nilizungumza hapa Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo hili swala halihitaji swala la mahakama, inahitaji wewe kama waziri kwa mamlaka yako uliyopewa uende ukachukue yale maeneo urudishie wananchi wa Libya Mtwara mjini. Hawa wananchi wanalia sana, na yule ni tapeli, na wewe tumesha kusikia unazungumza maeneo mengi kwamba huyu tapeli lazima maeneo aliyochukua yarudishwe kwa wananchi. Kwa hiyo naomba hili swala la mgogoro wa Libya Mtwara mjini, Mheshimiwa Waziri, mwaka huu uende ukatusaidie wananchi wale wapate ile eneo lao. Jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mgogoro wa Tanga nao nilizungumza mwaka jana, naomba utusaidie Mtwara mjini swala hili wananchi wapate haki zao, kwa sababu serikali zilizopita huko nyuma zilikuwa ni serikali za kudhulumu wananchi, ilikuwa ni dhulumati, wananchi wanyang'anya maeneo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo nataka kuzungumza ni swala hili la mashamba ya walowezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania hii kuna maeneo mengi ambayo yalikuwa ni mashamba ya walowezi. Hata pale Lindi ukija Kikwetu Kikwetu Estate pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, lile shamba ni kubwa sana, wananchi wanahitaji maeneo waweze kujenga majumba, wanahitaji kuendeleza pale Kikwetu pale Lindi, lakini wanasema lile lilikuwa ni shamba la mlowezi mmoja kamuuzia Mohamed Sui Enterprise na nini, sasa haliendelezwi Mheshimiwa Mwenyekiti. Na wewe umeshatamka kwamba sheria kama mtu hajaendeleza kwa muda fulani, basi yale maeneo yanarudishwa kwa wananchi. Kikwetu Estate, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wanahitaji kujenga pale, wanahitaji kulima pale. Mimi niombe sana, kwa sababu yalikuwa ni mashamba ya walowezi huko nyuma, tunaomba yarudishwe kwa wananchi, wananchi waweze kuendeleza.
Asante.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.